Hivi ulikuwa unafikiri kwamba huo shetani wako utashinda mbele za Mungu? Never ever, Mwadawa. Mungu ana njia zake. Ona ulivyoumbuka leo. Haya, mimi sikutaka kukuona mbele ya macho yangu, na kwamba uondoke sasa hivi. Yaani James, unaangalia kabisa mimi ninavyopigwa na huyu mwanamke. James, kumbuka ahadi yetu James. Uliniambia nini mimi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi James? Nilitamba mtaani kote, kumbe wewe ni wa kwangu. Leo hii mimi unaacha napigwa na huyu mwanamke huyu Cheusi Madawa huyu. Kweli nimeamini upendo umeisha kwako. Nimeamini. Wewe. Nyamaza mume wangu. Nyamaza, usimjibu chochote kabisa. Nimtamjibu mimi. Sawa? Mwadawa, hebu sikiliza, usijitoe akili. Sawa? Yaani una hata haya. Wazungumza hivyo mimi niko hapa hapa. Nikwambie tu, huyu ni mume wangu. Eka akilini hiyo. Sio hakimu wala mwanasheria wako. Sio mtu wa kusikiliza wewe. Huyu ni wa himaya yangu, sio yako. Sawa Aisha? Umenielewa? Yaani mimi nakushangaa. Mwanamke gani king'ang'anizi wewe? James ni mmoja dunia nzima. Unashindwa kupita kwa mtaani huko ukajilengesha lengesha watu wakakuona mpaka kung'ang'ania mume wangu mimi. Kipi sichokielewa hapa? Jamani, najuta mimi kukufahamu wewe mwanamke. Ondoka nyumbani kwangu, ondoka. Kipi sichokielewa Mwadawa? Sawa, mjanja wewe. Wewe si unanipiga mimi? Aisha, unanipiga namna hii. Nitakuonyesha. Nakwambia hivi, utajuta. Utajuta kunifahamu mshenzi wewe. Bye. Haya, kasalimiane huko mtaani kwenu. Sitaki kukuona hapa. Let me hug my husband. Aisha, mnajifanya mnakumbatiana mbele yangu, si ndio? Nyote mtanikoma. Nawaambia hivi, mjipange. Mimi ndio Mwadawa. Mnanijua? Sasa nitawaonyesha. Bwana we, utajijua mwenyewe. Sisi hizo sio shida zetu. Kapambane na hali yako. Yaani za kwetu uzione kama ukoma, usiziguse kabisa. Yaani ukizigusa utakatika vidole. Shauri yako. Mimi sipendwi mbona? Mbona imekuwa hivi James? James, mimi nakupenda. Kwa nini umenichezea? Mbona ungenikataa? Kukuhangaikia kote kule, nilikuhangaikia sana. Lakini leo hii umenitenga. Siwezi ishi bila wewe. Mimi nitawezaje? Nitawezaje? Haki ya Mungu, mimi sitalala leo. Kesho lazima niende kwa babu yangu Sangoma. Lazima niende kwa Kalumanzila nikarenew zile dawa. Lakini kesho ni siku ya kazi. Tafanyaje mimi? Lazima nipate njia, lazima. Mke wangu, naomba nisamehe.
Sijui ni nini kilitokea. Sielewi mpaka leo ni nini kiliniingia mpaka nikawa na yule mwanamke. Aisha, mimi najuta mke wangu, sitarudia tena. Najuta mimi. Mke wangu, mama yangu, naomba unisamehe. Mwadawa nahisi aliniroga. Yaani iko 100%. Si unakumbuka lakini nilivyokuwa namkataa? Mpaka nikakwambia kwamba ukae mbali na yule mwanamke, kwamba hakuwazii mema wewe. Lakini sielewi ni nini kilikuwa mpaka nikawa naye. Ni ghafla tu mke wangu. Naomba unisamehe mamangu. Sitarudia tena.
James, umeuvunja moyo wangu. Na pia kwenye hili swala umenivua nguo kabisa. Kwa aibu, tena kwa aibu kubwa sana. James, wewe ni wa kutembea na Mwadawa? Mwadawa huyu huyu ninayemjua mimi. Tena huku najua ni rafiki yangu. Alafu na kumbe zile nguo zilikuwa ni za kwake, si ndio? Ukanidanganya, oh, nilikununulia mke wangu, si nini na nini na nini, bla bla kibao. Hata hukunionea huruma na hali yangu. Kweli, mume wangu.
Mama, ndio maana nasema najutia. Najutia yote nilokufanya mpaka ukaumia. Nisamee mke wangu. Yule mwanamke ni mchawi yule, nahisi aliniroga mimi. Maana ni ghafla tu naanza kumpenda yeye pasipo sababu yoyote. Mimi siko vile. Unanijua James wako. Aisha, emo tazama hili kwa upana zaidi. Unanijua mimi tabia yangu. Si mtu wa vile. Mama, naomba unisamehe. Nakupenda sana mke wangu, ndio maana najishusha mbele yako. Please.
Sawa, tusimkaribishe shetani kwa kuendelea kurumbana hapa mume wangu. Mradi tatizo tushalijua na tumelitatua. Na imani tuendelee kumwomba Mungu lisirudi tena katika maisha yetu. Tukae tujenge familia yetu. Mwanetu akija duniani tumtunze vizuri. Tuepukane na ya dunia mume wangu. Mimi na wewe tuliapishwa mbele ya umma kwamba ni mwili mmoja. Tutakuwa wote kwenye shida na raha. Nimekusamehe mume wangu. Na naomba vile vinguo naomba ukavitie moto sasa hivi James. Sitaki hata kuviona. Nakumbuka hii kitu kijirudia mume wangu, sitaweza kustahimili kabisa, nakwambia sitaweza.
Asante mke wangu, asante. Na pia naomba usimwambie mama hili swala. Litanitia aibu sana. Naomba tubaki nalo tu wenyewe, na mradi tumelimaliza liishe tu mke wangu. Sawa mamangu?
Hakuna shida James, sitamwambia ndugu yangu yoyote. Sawa, kuwa tu na amani mume wangu.
Asante mke wangu. Sasa mama, ngoja nikachome zile nguo mke wangu, sawa?
Sawa baby, sawa. Habari yako Madam Yurita? Salama mama, za weekend. Weekend yako imeishaje? Kwa kweli weekend yangu imeisha ikiwa na mambo mengi sana. Ila nafurahi weekend hii nimelimaliza tatizo lililokuwa linasumbua sana familia yangu. We, ha? Na imani ni kale kakidudu mtu. Huyo huyo tatizo mkubwa yule. Aisha, ni kweli yani umemalizana naye kivipi yani? Naomba unieleze kivipi? Maana yule dada alivyo na nyodo. Huyo huyo. Nilichomfanya ni kidogo tu. Lakini naona Nimempa makavu. Jana yani binti hana haya yule. Jana sikaja pale nyumbani kajifanya eti kaja kujitambulisha kwamba yeye ni mke wangu mwenza. Kaondoka nilichomfanya nahisi hatarudia tena maishani mwake. Labda iwe sio kwangu. Nimemtandika vibao yule binti mpaka nilikuwa namuonea huruma mwenyewe. Mwadawa ni amebadilika sana rafiki yangu. Sijui amekumbwa na kitu gani jamani, tamaa hizi. Madam Yuri, tamaa mbaya sana. Kipindi namhadisia matatizo yangu, namuona kama rafiki. Kumbe mwenzangu kwa nyuma ananing'onga, ananipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kajifanya hapa ngoja sasa mimi ndo nikae sasa, yeye ndo anayajua mapenzi dunia nzima mwenzio. Ila nahisi hatarudia kwa nilichomfanya jana. Aha, ndo maana. Hivi unaweza kumuona leo, wewe leo kidogo umechelewa alikuja kazini. Kaja hapa kanyong'onyea tafikiri kuku kamwagiwa maji. Yaani hana raha kabisa anavyoonekana. Yaani ukimpata salamu anaitikia chini chini tafikiri kameza makaa ya moto. Jamani, kumbe ndo mkasa uliomkuta weekend huo. Mwadawa anatia sana huruma. Yaani anatia na huruma. Yaani nafikiri kapandwa na mapepo yule binti. Hakuwaga hivi kabisa. Alafu yule kule anapita kama mtu kenyewe. Kabinti kana laana aka. Nahisi kana laana ya watu wote duniani hapa. Anatembea macho chini mwenye tafikiri kipofu. Atajua ajui mwaka huu mbona. Yaani ukahaba wake tena sio hapa kwangu, apeleke huko sehemu nyingine, lakini kwangu nahisi hatothubutu tena. Heshima kwangu itatawala mbona. Ase Aisha, hongera. Nikupe tena hongera kabisa kwa huo ushindi wako. Yaani hongera mama kwa kukiondoa kirusi maishani mwako. Mwadawa ni kirusi tena kibaya zaidi kuliko hata COVID. Kilijua kukutafuna. Shoga yangu. Yaani usingestuka mapema na sisi ungebaki si unyoya. He, pole. Ila hongera kwa ujasiri. Yaani kama urafiki na ufi tu. Mtu gani? Ha. We acha tu mama. Yaani ndo maisha hayo. Ndo maisha hayo ya duniani hapa, kila kitu lazima kiwepo. Lakini kikiondoka kama hivi, basi huna haja ya kumshukuru Mungu. Unapiga goti unashukuru Mungu kwa kuondolea ili balaa maishani mwako. Ndio hivyo mama. Mkuu, habari yako? Mimi nimerudi tena hapa kwako. Yaani hali yangu bado si nzuri. Sio nzuri kabisa. Nimetumia dawa lakini naona hali haibadiliki kabisa. Sijisikii vizuri kabisa ni mkuu.
Shida itakuwa nini sasa? Afu naona kabisa uso wako kama hauko kwenye hali nzuri hivi. Nakusihi uende hospitali kubwa ukachukua vipimo vingi. Kwani mwanzo ulipima nini na nini?
Nilipima tu malaria na mkojo mchafu. Lakini nilikuta tu na malaria. Sasa naona sijui pale nilikwenda hawajui kupima vizuri au la. Ila nitafuata ushauri mkuu kwamba niende hospitali kubwa. Na imani ukiniruhusu nitaenda huko.
Aise, pole sana madam. Ugua pole.
Asante bosi, asante.
Haya, nakuruhusu uende, ila nakupa wiki moja. Kwenye hiyo wiki moja tutafuta msaidizi ili aweze kusimamia vipindi vyako. Sawa? Nakupa hiyo wiki pia ili ukajiangalie. Ukajiangalie uone shida ni nini. Then ukikaa sawa baada ya wiki moja, nahisi hali ya homa itakuwa ishapungua kabisa. Unaweza kurudi kazini kuendelea na majukumu. Sawa Mwadawa? Na pole sana.
Nashukuru sana bosi. Yaani nashukuru sana. Mimi basi ngoja nikuache bosi. Yaani ndio raha ya kuwa muongo muongo. Kwa kitapeli tapeli fulani hivi kujua kuigiza nini. Unajua leo sura uiweke hivi, mtu akuone una huzuni. Uweke hivi, mtu akuone una furaha leo. Sasa mambo yangu naona ataenda vizuri. Nasubiri kagiza kaingie ili nianze safari yangu kwenda kwa Kalumanzira. Kule ndo nitapata majibu ya kila kitu. Halo, siwezi kukubali. Yaani siwezi kukubali. Mimi Mwadawa mtoto wa mjini, nitapambana kwa kila hali. Babu, habari yako.
Binti, ndio umerudi leo. Una utani na kazi yangu? Wewe, unakumbuka nilikwambia nini ulivyoondoka kwa mara ya mwisho? Unakumbuka? Waweza kunikumbusha? Maana naona kama nimesahau hivi. Binti, unadharau sana wewe. Dharau zimekujaa na zitakukosti.
Babu, naomba unisikilize tafadhali. Naomba unisikilize hata kidogo tu. Nilipatwa na anguko la uchumi, ndio maana ukaona niko kimya. Sikuweza kurudi. Ila naomba unisaidie tu babu yangu.
Si kweli. Unaniruhusu nipige ramli hapa nione kama kweli ulipata anguko la uchumi?
Hapana babu. Ila ukweli ni kwamba nilichanganyikiwa tu. Nilichanganyikiwa kwa James kuingia kwenye himaya yangu. James kuingia kwenye maisha yangu. Nisamee babu. Yaani waweza kunifanya chochote, waweza kuniambia hata nilipe fidia, niongezee pale ile hela ambayo ya mwanzo. Mimi nitalipa hata iwe shingapi. Mimi nitakutafutia, nitakuletea babu. Ila ninachoomba kwako tu ni msaada, nisaidie kwa sababu nimekwama kabisa. Hali nilikuwa naiona mwanzo imepotea kabisa. James yani hataki hata kunisikia mimi. Babu, wewe ndio tegemeo langu la mwisho. Pasipo wewe mimi James hatonitaka tena maisha yangu yote. Ndio maana nimerudi tena babu, naomba unisaidie.
Kama wasema hivyo, nitakusaidia. Na imani huko ulikotoka mambo sio shwari, sio mazuri kabisa. Ndio maana umenikumbuka na kuja hapa. Yule mwanaume karudi kwa mwanamke wake, karudi kwa mke wake, na anamsikiliza sana sana kuanzia sasa. Na umetimuliwa kama mbwa mroho. Unaona? Mbele ya macho yake, si ndio?
Hakika babu, hakika. Babu, si nikwambieje, nimezalilika mimi. Mimi nilikuwa kama kinyaa mbele ya James. Hata kunyanyua tu mdomo wake kunitetea hakuweza. Babu, imeniuma sana, imeniuma sana. Yaani sana. Naomba nisaidie tu babu. Naomba. Ili yule mwanamke hakome kimdomo mdomo. Hawezi kunishinda mimi. Kwa sababu mimi babu nina wewe. Nina wewe babu. Naomba unisaidie.
Hapa ndio kwa Kalumanzira. Ondoa hofu. Ondoa hofu binti yangu. Sawa. Unachotakiwa ni kukaa hapa siku 3 ili tufanye suluhisho. Ila kama tukipata suluhisho, usiponilipa hela yangu, kuna kitu kizito sana kitakupata. Unachotakiwa kwa sasa, uende ukalete ile hela ya mwanzo, ile hela ya mwanzo na fidia ulioisema, ili urudi hapa tuendelee na hayo mapya. Sawa?
Nashukuru sana babu. Yaani ngoja nikakuletea hiyo hela yako. Yaani kesho tu asubuhi nitakuwa hapa ili tuanze kazi.
Sawa, mimi nitakuwa nakusubiri hapa. Ukileta hela yangu mambo yatakuwa safi kabisa.
ili tupate nguvu ya kufanya kazi mpya. Sawa? Kila la heri, waweza kwenda.